Lakini kule jinsi ambavyo mashabiki wameweza kujitokeza. Nataka kujua wanasemaje, lakini najaribu kuangalia angalia hapa nani ambaye tayari ameshapiga uzi wake kwa ajili atuambie anasemaje, maana hatukuona katika jezi ambazo zimeweza kutoka kwamba kuna jezi nyeusi maeneo haya, lakini kama ambavyo naweza kuona foleni ni kubwa kweli kweli. Watu wamejitokeza kwa wingi kweli kweli, kama ambavyo mwenyewe unaweza ukajionea hapo jinsi ambavyo mashabiki wanavyoonekana hapo. Foleni ni kubwa kweli kweli, foleni ni kubwa kweli kweli. Mashabiki ni wengi, mashabiki ni wengi, mashabiki ni wengi. Mwenyewe nadhani utakuwa unaona wazee hao wakiwa wanaweza kukajionea hapo jinsi ambavyo mashabiki wanavyoweza kugombania jezi hizo, jezi ambazo zimetambulishwa tu siku ya jana, ni masaa kadhaa tangu ziweze kutambulishwa, lakini mashabiki wanaonyesha kwamba ni jinsi gani wanatamani kuweza kupata jezi hizo, kama ambavyo mwenyewe unaweza kuona foleni hiyo jinsi ambavyo. Bana, mambo vipi? Fresh.
Fresh.
Maana naona umepiga uzi wako wa blue.
Kama kawaida. Hii ni dark blue. Unajua watu mnatofautishe. Hii ni dark blue sio blue. Ni dark blue.
Tuambie. Hebu wahakikishie wananchi, waambie jezi zipo nyingi kweli?
Kwa muktadha wa watu kwa muktadha wa watu na wingi wa jezi, nadhani jezi zipo kwa sababu GSM hawajawahi kufeli.
Maana wewe umeshapata mapema.
Kwa hiyo tu mimi nisisitize kwamba watu ambao bado wako nyumbani au wako mikoani waweke oda zao mapema waweze kupata jezi. Jezi zipo. Jezi.
Jezi gani ambayo imekuvutia mwana?
Mimi jezi zote zimenivutia lakini hii dark blue.
Hatari.
Hii mwanangu niko pale mwanangu, niache nayo kwanza.
Wakuache.
Ya, hii jezi ni yenyewe kiukweli.
Wiki yote hii unapiga hiyo kwanza.
Hii unapiga yote kwa sababu hii umeona kama material yake kwanza alivyo. Hapa una gold. Umeona hii kitu kama gold fulani hivi. Usiku inang'aa hii. Haiwezi kukuacha salama. Kwa hiyo siku zote yani unatakiwa ukiwa unatengeneza kitu lazima kiwe bora. Sheria Ngowi hongera kwake, anazidi kwenda kufanya vitu vikubwa vya kimataifa. Na ukiangalia hii ni jezi inastahili kuwa kimataifa kwa quality yake. Ukiangalia kwanza material yake alivyo ni material ambayo yanavalika sehemu yoyote ile. Ni inastahili kuwa ya kimataifa.
Jezi nyeusi hatukuiona vipi? Au ndo majibu ya jezi nyeusi yameisha?
Amna jezi nyeusi ndo kama hivi tunabadilika. Unaona, unajua hii sio blue. Kama nilivyosema haijaiva, hii ni dark blue.
Haijaiva.
Kwa bado tuko kwenye dark, dark ni nyeusi. Bado tuko mle mle. Hii ni jezi na unaona inavyogombaniwa. Hii ni jezi ambayo ninasema kweli hii ni home. Ambaye atakanyaga hapa lazima afe kwa sababu ni home hii. Unaona kwa nini imepewa home? Na wanavyogombania hivi ni baraka, sio uchawi. Yaani inavyogombaniwa tu ni baraka, atoki mtu kwa Mkapa.
Kwa ni wazi kwamba safari ya kwenda kwanza na Watunisia mnaenda kupiga huu au uzi gani?
Hii ni home kit kwa sababu tutacheza na kijani kule. Tutacheza nao kijani, lakini wakija hapa watakutana na uzi wa mwamba. Unaona uzi wa mwamba, kwa hiyo hawezi kutoka mtu.
Atoki.
Kiukweli ni hongera kwa GSM na Sheria Ngowi.
Unaambia nini watani?
Watani waendelee tu kujipanga, waendelee kuumia kwa sababu ukiangalia hata hawana hata dalili za kwenda kwenye mabadiliko. Bado wako mle mle, kama unavyoona uchaguzi hauna mpangilio. Wao wanachokiwaza ni kumfunga Yanga tu. Sasa unamfunga vipi Yanga? Sisi tunawaza kutufunga, sisi tunawaza kutengeneza vitu bora na kuingiza pesa ndani ya klabu. Hii ni pesa, unajua, haiuzwi popote zaidi ya klabu. Ni pesa ambayo inaingia, mapato yanazidi kuongezeka. Tumesaini 1.5 billion, tunazidi kuongeza, sio kama zile za kutaja tu. Hizi ni za ukweli na kama unavyoona, na ni kitu ni quality, watu wameweka hela.
Tutegemea kuona hata visit ya Kilimanjaro, visit Tanzania, mkaitangaze kama wenzenu walivyokuwa wanafanya.
Hainategemea, unajua si tuko kipesa.
Au mpo kipesa tu sasa hivi?
Mtu ukiweka hela utawekwa sehemu yoyote. Unaona mjamaa kapiga kaweka hela, unaona kawekwa na yuko mbele hapa.
Unaambia nini mtani aweke nani naye hapo mbele?
Aweke yoyote, hata akiweka kisoda. Aweke hata kisoda.
A visit kisoda.
Visti kisoda haina shida. Wao si wazee wa kuongeza sifuri na wazee wa kuiga lazima wataiga. Lakini waige kwa mazuri, sio mbaya, waige kwa mazuri, watafute kampuni inayoweka hela halali. Sio kampuni ambayo inaweka masifuri ya kuongeza. Yeah.
Kama akikosa kutangaza visit yote ungetamani watangaze kivutio gani msimu huu?
Wao watangaze chochote, hata akiweka Dunduka FC hapa itakuwa ni vizuri. Weke Dunduka FC itakuwa ni vizuri zaidi.
Bana, shukrani sana.
Shukrani.
Ambavyo unaweza kujionea jinsi ambavyo mashabiki wanajitokeza, wanaweza kujitokeza hapo. Hivyo ndivyo ambavyo jezi zina gombewa. Jezi ya dark blue ni moja ya jezi ambayo inaonekana kuwa jezi ikipendwa kweli kweli. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukajionea hapo jinsi ambavyo mashabiki wakiwa wamejitokeza na watu wengi wakiwa wameonekana tayari wameshapiga uzi wao wa dark blue hapa. Inaonekana ni uzi ambao unapendwa kweli kweli. Uzi ambao unapendwa kweli kweli. Jinsi ambavyo.
Na hapo kama ambavyo unaona tayari mlangoni foleni ni kubwa kweli kweli, yani msululu wa watu ni mkubwa mrefu, watu wamekwenda mbali sana kote huko ni kwa ajili ya kuendelea kuhakikisha kwamba wanapata jezi. Kwa hiyo kama unavyotazama msongamano wa watu ni mkubwa sana, mstari ni mrefu. Tuko na mdau hapa pia, tungetaka kujua anajisikiaje. Bwana mdau, habari yako ndugu yangu? Shabiki wa Yanga kindakindaki kabisa, maana mapema tu tumeona umekuja.
Chama.
Mwanachama kabisa. Mwanachama wa Yanga, unajisikiaje hii leo kuja kupokea jezi mpya kwa ajili ya mashindano ya kimataifa?
Mimi nimefurahi sana. Nimefurahi kama hivi unavyoona watu wamedamka toka saa 10 wapo hapa kwa ajili ya jezi. Na Yanga kama unavyojua hatushindwi kitu. Jezi hata ikiuzwa 500,000, lakini hauji kusikia kwamba bidhaa ya Yanga haijauzika. Kwa hiyo watu kama unavyoona walivyokuwa wengi hivi, wote wamekuja. Tumedamka alfajiri kabisa na tumeachilia usingizi wetu, lakini tumewahi kuja kwa ajili ya jezi na jezi tumepata. Lakini kutokana na vile unakuta kama mimi na familia 15 wote ni wanachama wa Yanga, yani wapenzi wa Yanga. Kuna wale watoto, kuna madada, kuna makaka, kuna ndugu zangu baadhi mbalimbali, lakini mpaka sasa hivi nimepata jezi bado hazijatimia hivyo, na naendelea kupambana ili nipate wote waweze kupata jezi. Kwa hiyo jezi ya Yanga inabaki kuwa na thamani juu zaidi.
Ubora ukiuangalia material, lakini pia muonekano kwa ujumla umeonaje?
Muonekano na ubora material, hii jezi kwa hapa Afrika haina mfano, haina mfano kabisa, kwa sababu ukiangalia Sheria Ngowi, jezi kama jinsi anavyozungumzia, hii jezi ni bora sana. Jezi ni bora. Kwanza nimefurahi kama jana wakati tunaitambulisha jezi, mpaka mtani wetu Simba amekuja ameipongeza jezi, amesema kwa katika upande wa jezi hatuna deni na nyinyi, nyinyi wenzetu mpo mbele sana, mmetuacha nyuma sana. Sisi wanasema Yanga mnatoa jezi nzuri sana. Kwa hiyo wametupa pongezi na sisi tukashukuru, tukasema tunashukuru sana. Huu ndio mpira. Mpira sio uadui, mpira ni urafiki. Kwa hiyo kama ni utani, utani wa jadi. Lakini panapo mazuri kwa mwenzio unampongeza, na sisi wametupongeza, tumefurahi. Ndio kama hivi unapoona watu wa Yanga, watu wameweka foleni kubwa toka alfajiri. Kwa hiyo wote wanataka jezi.
Naam. Haya basi tuendelea kutazama pia mashabiki mbalimbali namna ambavyo na